Umeona katika misimu yote, huu ndo msimu wa kwanza kabisa Simba ameingia kwenye hatua ya makundi kwa njia ya kanuni, kwa maana ya bao la ugenini ndio limemvusha. Haijawahi kutokea. Unadhani uhakika huo upo kweli?
Ya, ni kweli toka 2019 tuanze kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Hii ndio mara ya kwanza Simba kuingia makundi kwa kanuni. Lakini kuelekeze, mpira ni mchezo wa makosa. Mpira unacheza dakika 90. Huwezi kila siku kucheza kwenye fomu moja. Sawa? Watu saizi ukikaa watu wengi wa Simba ukatafuta wachambuzi kuwauliza kati ya Simba ya 2018 kuja mpaka 2024 sasa, ipi ni bora? Watakwambia kwamba 2018, 19 mpaka 21 ndio ilikuwa bora. Lakini kutoka 22 mpaka sasa sio bora. Lakini mimi nakuahidi kwamba Simba hii ni bora kuliko ile ya kina Miquissone ya kipindi kile.
Simba hii ni bora kuliko
Ni bora kuliko 2018 mpaka 21. Kwa nini? Sababu unapotaka kutoa kitu lazima utoe sababu. Simba zote hizo tumeenda robo finali ya Champions League. Sawa? Champions League robo finali ngapi? Mbili zile tukiwa bora. Maana tukiwa siko bora ndio hii hapa ya pili katika hizi nne. Mbili tukiwa bora. Ya kwanza tukatoka suluhu bila bila na TP Mazembe. Tukaenda kwao tukafungwa 4-1. Sawa? Ya pili tukaenda kuanzia away, sisi tuliongoza kundi dhidi ya National Real. Tukaenda kuanzia South Africa, tukacheza na Kaizer Chiefs, tukapigwa 4-0 South Africa. Lakini tukarudi Tanzania hapa kwa Mkapa, tukashinda goli 3-0, tukashindwa kuqualify. Hiyo ya pili. Wakati Simba imetoka kwenye ubora ni 2021, sawa? Tunacheza robo finali ya tatu, Simba anakutana na nani? Na Wydad Casablanca kutoka Morocco. Tunacheza Benjamin Mkapa, Simba anashinda goli 1. Tunaenda Morocco, Simba anafungwa goli 1, na wakiwa wamejaza uwanja, mashabiki wakiwa wanaamini tunapata matokeo ndani ya dakika 90. Lakini mwisho wa picha, zaidi ya dakika 25 za mwisho, waligeuza kanisa na misikiti kuswali kwamba tunapata kweli matokeo dhidi ya Simba. Mbona hali imebadilika? Maana kuonyesha kwamba ubora wa Simba sio waliokuwa wanafikiria wao, kwamba waliona mbovu, lakini ndani ya pichi Simba ni bora. Kwa hiyo Simba yangu bora mimi, robo finali hii ya tatu ya klabu bingwa na hii ya nne ni kwangu ni bora, na hii ya nne ni bora zaidi kwa sababu kwenye makundi mechi ya mwisho kuelekea robo finali ya tatu tumeshinda goli 7 dhidi ya Horoya. Hii hapa ya nne makundi kuelekea robo finali ya nne ya klabu bingwa tunashinda goli 6. Ina maana inaonyesha ni mwendelezo, tulipunguza goli 1 tu. Lakini ukiangalia kikosi kilivyocheza kile na mechi hii ni vile vile, utofauti kuscore. Sawa, lakini tunaenda kucheza mechi ya mwisho hiyo ya makundi. Simba nasema ya makundi kwenye African Football League au National ambayo inacheza nao sasa. Hapa nimetoka nao sare, ndio sare yao ya kwanza toka wameanza kukanyaga ardhi hii ya Tanzania. Wanaipata kwenye African Football League. Hiyo kutoka kwa mnyama.
kutoka kwa mnyama.
Ndio Simba mbovu hiyo. Sawa, wanapata sare hapa 2-2, wanachomoa hapa. Sawa, tunaenda kwao tunawaweka, wanachomoa. Simba toka 2018 19 anaanza kwenda kule kupigwa goli 5-5. Simba hajawahi kupata matokeo Cairo kumfunga National Real. Lakini Simba hii mbovu hii imeenda kule Cairo imeweka kamba. Mwarabu anatafuta goli la kuchomoa dakika za jioni, Mwarabu anachomoa. Hivi utaniambiaje ipi bora? Kwenye takwimu ya ndani ya uwanja.
Kwa hiyo tunakubaliana kwa takwimu za Simba hii sio mbovu.
Simba hii sio mbovu, ila watu wanaiangalia kwa mtazamo wa nje ya carpet. Ndani ya carpet Simba hii hapa ndani kuna mipango mingi inaendelea ya kisiasa. Watu hawajui, ila kwa sisi wenye Simba yetu tunajua, ndio maana tumefunika kombe. Huwezi kuniambia mtu bora nje alafu ndani awe mbovu.
Lakini
Wakati kitu kizuri siku zote kinaanza kwenye msingi. Hapa uwe mbovu alafu kule atakuwaje bora? Kule hakuna mtoto wa mjomba, hakuna mtoto wa shangazi kule. Kule tunakutana watu wote makatili. Sasa Simba kule anafanya vizuri. Na ukitaka kuliamini hilo, tumecheza mechi 6 za makundi Simba. Wananchi ndio kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 25 kurejea tena kwenye mashindano, wanacheza mechi 6. Wao ndio wenye safu bora ya ushambuliaji na wenye safu bora ya ulinzi. Lakini angalia mashindano ya klabu bingwa, kati ya mechi 6 wameruhusu goli 6, wamefunga goli 9, wamebaki na chanya hizi 3. Simba wamefunga goli 9 ambaye hawana safu bora ya ushambuliaji, hawana safu bora ya ulinzi, lakini Simba wamefunga goli 9 kama wao ambaye hawana forward. Simba kwenye kuruhusu wameruhusu goli hizo 2 tu ambaye hawana beki bora, hapo washaruhusu migoli kibao. Ya, ilisema kuna kitu kimoja nataka nikimalizie. Nadhani hapo ulikuwa na watani zetu, nilikuwa pembeni nilikuwa nawasikiliza wanaongea sana polojo. Kwanza tuwakumbushe haya mashindano hayahitaji free bot. Yaani hayahitaji kitu simple simple. Sawa? Vitu haya mashindano yana thamani kubwa, na ukifuatilia katika hizi mechi 4 za robo finali, sawa, 2 zinachezwa Tanzania, 2 zinachezwa nje ya Tanzania. Mechi hii za hapa Tanzania, moja inazungumzwa zaidi barani Afrika, sio Tanzania tu. Sawa? Ni Mamelodi Sundowns na Dar es Salaam Young African. Halisi kivula vumbi mimi nawaita. Sawa? Ndio mechi inazungumzwa zaidi sasa. Iko midomoni leo hii haiwezi.
unadhani ni kwa nini labda inazungumzwa sana hiyo mechi?
Ya, umeuliza vizuri. Kwa nini inazungumzwa zaidi? National, nasema National, Mamelodi Sundowns ni mwamba katika ukanda huu wa Afrika.
Kwa kipindi hiki anawapiga sana vigogo wote wa Afrika hawa Waarabu. Maana akikutana nao anawakalisha. Na hiyo haina ubishi. Kwenye African Football League amekutana na National Al Ahly ambaye katutoa sisi kwenye nusu finali, kapigwa. Kaingia finali kakutana na Wydad ambaye kakutana na watu wengine huko pia kachukua ndoo. Maana wale namba 1 na namba 2 wote yeye kawapiga kachukua ndoo ya African Football League. Huyu ni bora. Sawa. Leo hii huyu mwananchi alicheza fainali ya shirikisho msimu uliopita, maana anaonekana ana ubora fulani. Sawa. Kwa hiyo mechi inazungumzwa zaidi kwa sababu mwananchi kwanza ametoka kwenye miaka mingi ya msoto, anaingia robo fainali zaidi ya miaka 25. Sasa huyu Mamelodi yupo muda mrefu na ndio timu pekee ambayo haipaki basi katika bara letu la Afrika. Wao wanapokuingia uwanjani hawajalishi wako nyumbani, wako ugenini, wako baharini, wako shambani, wako wapi. Wao wanachoangalia goli liko wapi, wanafuata goli.
Na wenyewe Mamelodi wamesema timu ambayo imeshacheza fainali ya michuano ya CAF huwezi ukaidharau, pengine wametia hofu.
Hapana, hawezi kutia hofu. Mpira hauhitaji dharau. Ukipiga hesabu thamani ya Mamelodi Sundowns ni bilioni 9 ni bilioni 9 na milioni 1, sawa? Ukiangalia thamani ya wananchi imechambuliwa juzi ni bilioni 5. Ni mbingu na ardhi, lakini mpira una maajabu yake. Mpira unachezwa hapa, mpira uchezi mdomoni. Kwa hiyo wachezaji 11 kwa 11 ndio wataonyeshana kazi pale. Kwa hiyo wananchi, mimi binafsi nawapa 70% kesho. Siku zote huwa napenda uzalendo. Sawa, mwananchi kwa kipindi hiki haina ubishi. Anaonekana timu yake inajituma pamoja na wachezaji wake wa kawaida sana, na ndio maana thamani yao bilioni 5. Sawa, wachezaji wa kawaida lakini wanajituma. Kwa hiyo nawapa 70%, ila nawapa tahadhari moja tu. Wasiende na kukariri kwamba tumewafunga CR Belouizdad goli 4, kwamba na sisi hawa tunaweza tukawapiga goli 5 au goli 4. Sio kweli. CR Belouizdad yupo kwenye top 10 huko, lakini hayupo kwenye namba za juu. Ukimzungumzia Mamelodi anashika nafasi ya 3 kwenye ubora barani Afrika. Kwa hiyo unajua unacheza na Giant. Wewe namba 18, Mamelodi namba 3. Kwa hiyo kama ukijua unacheza naye ni mbingu na ardhi, kikubwa kupambana ndani ya pichi. Wakijituma watapata matokeo, lakini hapo hapo waangalie wale jamaa wasicheze kwa kufunguka kupishana nao. Wakifanya hivyo naamini wananchi watazalilika hapo. Hiyo habari walioweka bure si nini, vitu vya bure siku zote vinakuwa ni
Basi tumalize hapo kwamba wakifanya uzembe wananchi watadhalilika tu.
yeah. Ndio maana nimesema haya mashindano ni makubwa, wao tayari wameelekea kuyazalilisha. Kama timu inazungumzwa au mechi inazungumzwa leo, mnasema mashabiki waingie bure, thamani ya mchezo inapotea. Thamani ya mchezo inapotea. Sawa? Thamani ya mchezo inapotea kwa sababu haiwezekani kuna sehemu umeweka kiingilio, alafu hapo hapo wanaingia bure. Uwanja ni mmoja. Kungekuwa wengine wanaingia shamba la bibi hapo uwanja Uhuru, hao wanaingia huku. Mimi ningeona sawa. Kwa hiyo uwezo kama wao watoe pesa hao waingie bure. Hakuna mpira wa hivyo. Sawa? Mashindano haya CAF wanapata pesa kupitia mashabiki. Sasa wao au fans wanaingia bure, thamani yako inapanda vipi? Kwa hiyo wanaenda kujishusha. Vitu vya bure ni hitima peke yake. Hitima haina
Basi wananchi wamekuelewa na watafanyia ushauri wako.
naomba wabadilike. Naomba wabadilike.
Shukrani sana.
Asante sana.